وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, najusia pamoja na kuhusiani nyie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wale ambao wamemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wakayafanya maisha yao yapo chini ya misingi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana juu ya jambo ambalo liko mbele yetu hivi karibuni, fadlu yaumi Arafa, ubora na fadhila zinazopatikana katika siku ya Arafa. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka miezi 12 ndani ya mwaka, lakini katika miezi hiyo kuna miezi yakaifadhilisha juu ya miezi mingine, nayo ni mwezi wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa shahru Rajab. Ni mwezi wa Dhulqa'da ambao umeisha juzi, mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, na vile vile mwezi wa Dhulhijja ambao tupo ndani yake sasa hivi, na mwezi wa Muharram ambao unafuata, na vile vile na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Hii ni miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza juu ya miezi mingine. Ndani ya huu mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazitukuza zaidi kuliko siku nyingine zote duniani. Na ndani ya hizi siku 10 ipo siku ambayo inatambulika kwamba ni yaumu Arafa, siku ya Arafa, siku ambayo ni bora sana na ina fadhila nyingi mno. Moja katika bora zake ipo ndani ya miezi mitukufu ambayo tumeweza kuitaja hivi karibuni. Na vile vile moja ya fadhila zake, hiya min ayami ma'lumat, hiyo siku ya Arafa ni miongoni mwa zile siku muhimu na siku maalum kabisa ambazo zimeelekezwa na kutajwa. Wayadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat, na walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika siku maalum. Ibn Abbas radhiallahu anhu akielezea hizi siku maalum akasema, ashri Dhilhijja, ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, na ndani yake ndio kunapatikana hii Arafa. Ndugu zangu katika imani, Hii siku ya Arafa imeboreshwa pia kutokana na amali zake, na imeboreshwa pia kwa sababu iko ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anaisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al'amalu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashara. Ma min ayamin, hakuna katika masiku yote mnayoyajua nyinyi, al'amalu fihinna ahabbu ila Allah, katika masiku hayo amali inapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kheri utakalolifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa na ubora mkubwa mno kuliko siku nyingine. Min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba radhiallahu anhu wakasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu akipigana jihad kwa ajili ya dini ya Allah inakuwa haifikii ubora wa masiku haya, ama haifikii amali ya khairi itakayofanywa ndani ya siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata hii jihad mtu akaenda kupambana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufikia amali itakayofanywa katika masiku haya, masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, ametoka yeye pamoja na mali zake, falam yarji' min dhalika bishay'in, falam yarji' min dhalika shay, baada ya kutoka yeye na kila anachokimiliki katika mali zake, wote wakaenda kupigana jihad kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kilichorudi katika hivyo vitu viwili. Ameenda kule mali yake ikaisha kwenye jihad, na vile vile nafsi yake haijarudi nyumbani, bali akaiacha kule kule. Huyu ndio ambaye huenda matendo yake yakalingana na ubora wa masiku haya. Kinyume na hivyo, hakuna ambacho kinaweza kufikia ubora wa hizi siku za Dhulhijja za siku 10. Ndugu zangu katika imani, vile vile miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika hii siku ya Arafa, akmala Allahu fihi almilla au ad-din. Katika hii siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha ndani yake dini. Hii dini ya Uislamu imekamilishwa katika hii siku ya Arafa. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba inna rajulan min al-yahudi atani faqala, hakika mtu miongoni mwa Mayahudi alikuja akaniambia, ya Umar, ewe Umar, ayatun fi kitabikum taqra'unahu au taqra'unaha, aya katika kitabu chenu hiko cha Qur'an munaisoma nyinyi, hiyo aya munaisoma na kuirudia rudia kila mara. Akamwambia, laiti aya hiyo ingekuwa imeteremshwa kwetu sisi, basi siku hiyo tungeifanya kuwa ni Eid, tungesherehekea kuteremka kwa aya hiyo. Umar radhiallahu anhu akamwambia mtu yule, je, ni aya gani hiyo? Myahudi yule akasema ni aya ambayo ipo katika Suratu Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu, dini yenu.
Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezikamilisha kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum alislama dina, na vile vile nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndio hiyo dini yenu. Aya hii ni aya ambayo Mayahudi wanasema laiti kama ingeliteremshwa kwao basi siku hiyo wangeifanya kuwa ni Eid na wangesherehekea katika siku hiyo. Umar radhiallahu anhu akamjibu Myahudi yule kwa kumwambia, qad arafna dhalika alyawm, sisi tumeitambua siku hiyo, hiyo siku ambayo aya imeteremka. Akasema, alyawm alladhi nazalat fihi ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'Arafa fi yawm al-jum'a, siku hiyo ambayo imeteremka aya hiyo ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila ambazo zinafanya siku hii ya Arafa kuwa ni bora kuliko masiku mengine ni kutokana pia ndani yake kumeteremka aya ambayo ni kubwa mno katika Uislamu, ambayo inaelezea ukamilifu wa Uislamu na kukamilika kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia aya hii inasomwa sana, inaelezewa sana, imefasiriwa sana, lakini kuna baadhi ya Waislamu ambayo aya hii kama vile hawajaiona au wameiona alafu wameipuuza, au wameiona lakini wakaifasiri katika namna wanayotaka wao, wakaongeza mambo ambayo hayapo katika Uislamu, hayapo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuyafanya mambo haya kuwa ni dini, hali ya kuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala kashaeleza, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na vile vile nimezikamilisha kwenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum alislama dina, na vile vile nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndio dini yenu na ndio iwe mfumo wenu wa maisha. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuchunge tusije kuongeza chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini imekamilika, haihitaji nyongeza ya mtu yoyote yule. Ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam inatutosha tukishikamana nayo. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na jihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni nyie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wale ambao wamefanya hivyo. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inapofika hii siku ya Arafa alikuwa akifunga. Katika hadithi ambayo imepokewa na baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhilhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, wa yaumu Ashura, na vile vile alikuwa akifunga siku ya Ashura ambayo pia inapatikana ndani ya miezi mitukufu miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ambayo ni mwezi wa Muharram. Wa thalathatu ayamin min kulli shahr, Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku tatu za kila mwezi ambazo jina maarufu inaitwa siku nyeupe, ayyamul bayd, siku nyeupe. Ndugu zanguni, katika ubora unaopatikana juu ya funga hiyo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahtasibu ala Allahi siyamu yaumi Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dah. Funga hii ya Arafa ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe yule aliyefunga makosa ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Yaani unasamehewa makosa ya miaka miwili pindi unapoifunga hii siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, na hii siku ya Arafa inapatikana ndani ya huu mwezi wa Dhulhijja tarehe 9, ambayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo itakuwa ni Jumatatu. Ni siku ambayo wale kule ambao watakuwa wameenda hija watakuwa wamesimama na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote kila wanachokitaka, lakini wakiwa hawajafunga, ili angalau na sisi tuwe tunafikia au tunapata ujira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupendelea na kutuambia kwamba tufunge, na ni sunna tena muakkada iliyotiliwa mkazo, hii siku ya tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa, watu kuweza kufunga, na siku ya Jumatatu kesho kutwa. Na duniani ndugu zanguni hakuna Arafa mbili, hakuna Arafa mbili. Ndugu zanguni, ukikosa hii siku moja, hii siku moja ukaikosa, ukasema sijui unafunga Jumanne ama unafunga Jumaa ngapi, siku unayojua wewe, au kwa kumsikiliza mtu fulani, ndugu yangu, unakuwa umeipoteza siku hiyo. Arafa ni siku moja peke yake, ambayo ni ile siku ambayo mahujaji kule wamesimama katika viwanja vya Arafa, sisi huku tunakuwa tumefunga. Lakini tunashangazwa na viongozi wetu wa dini wanasambaza na kusema kwamba Idi itakuwa siku gani? Siku ya Jumatano, na hali ya kuwa Idi inafuata baada ya siku ya Arafa ambayo ni siku ya Jumanne. Ndugu zanguni, tusipotezwe na vitu kama hivi, tusipoteze ujira kwa uzembe wa mtu mmoja. Ukipoteza hii siku moja, hujui kama utakuja kuipata tena. Kwa hiyo tujitahidini pindi inapofika hii siku ya Jumatatu, insha Allah, tujitahidi kufunga wale ambao watakuwa na uwezo wa kufunga, na tutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe makosa miaka miwili. Ndugu zangu katika imani, vile vile khairu dua dua yaumi Arafa, bora ya dua kabisa ambayo hairudi na Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali ni dua ambayo inaombwa siku ya Arafa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jitahidi mno hii siku inapofika, ukiwa umefunga, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, muelezee Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yako. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea majanga hayo uliyokuwa nayo. Na vile vile tuombee dunia kwa ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuiondoshea matatizo haya ambayo yapo kwa sasa. Ndugu zanguni, vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kuweza kuchinja katika siku ya Jumanne, katika idi hii, idi ya kuchinja. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwezo wa kuchinja, basi na achinje. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua yule ambaye anakusudia kuchinja amezuiwa asije kunyoa nywele zake kuanzia pindi tu huu mwezi wa Dhulhijja unapoanza.
Hizi siku 10 zinapoingia wewe huruhusiwi kufanya nini? Kunyoa nywele zako, wala pia huruhusiwi kukata kucha zako, na vile vile huruhusiwi kutoa vinyweleo vya mwili mpaka pale utakapoweza kuchinja. Hadithi ambayo anaisimulia Ummu Salama radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, anaeleza ya kwamba Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake amesema, idha raaitum hilala Dhilhijja, pindi mtakapoona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu aweze kuchinja, falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, basi azuie asikate kucha zake wala nywele zake. Na katika baadhi ya riwayat, fala yamassa min sha'rihi wala basharihi shay'an, asiondoe chochote katika nywele zake wala katika vinyweleo vyake vya mwili chochote mpaka pale atakapomaliza kuchinja, ndio ataruhusiwa kufanya hivyo. Kuna yule ambaye hakujaliwa uwezo, lakini ikafika masiku ya katikati, siku ya 5, ya 6, ya 7, akajaliwa uwezo na hali ya kuwa alikuwa kashanyoa, kashakata kucha. Je, afanye nini? Basi unaambiwa ujizuie zile siku ambazo zimeweza kubaki. Kama ni siku 3, ni 4, ni 5, utajizuia zile siku zile, usije ukakata chochote katika hivyo vitu ambavyo tumeweza kuvieleza mpaka utakapomaliza kuchinja. Huu ndio ukumbusho ambao nimependa kuwakumbusha ndugu zanguni katika imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha.